Hapa ni Kigamboni Kisota, jirani na barabara ya lami inayoelekea Kivukoni. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba ipo kwenye kiwanja cha kona ploti, ina ukubwa square mita 300. Nyumba hii inauzwa kwa bei ya milioni 130, mazungumzo kidogo tajiri. Nyumba ipo mita 400 kutoka barabara kubwa ya lami inayoelekea Kivukoni. Hii ni neighborhood kama unavyoona, hawa ni majirani waliotuzunguka hapa kwenye hii nyumba yetu Kigamboni Kisota. Ipo mita chache kutoka hapa kuelekea lami. Unaona nyumba yetu ni hapa. Imejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Na kwa mbele hapa kuna fremu nne za biashara kama unavyoona. Nyumba yetu ni hapa. Kigamboni Kisota ipo jirani na daraja, Kigamboni Kisota ipo jirani na kivuko. Nyumba ni hii hapa, nyumba ni mpya kama unavyoiona. Nyumba imebakiza marekebisho ya PVC. Unaona? Sema PVC inamaanisha nani za juu ya pembeni ya bati. Lakini nyumba imekamilika kabisa kama unavyoiona. Nyumba ni ya kisasa. Hii ni Kigamboni Kisota. Na hii ndio sehemu ya kupaki gari, unaweza ukapaki gari zaidi ya tatu. Nyumba ni hii hapa. Tajiri, utapofika hapa ndani utaingia kujionea vizuri zaidi. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 300 na kimepimwa, kina hati ya wizara. Kiwanja ni kona ploti, kinatizama barabara mbili za mtaa. Barabara ya kwanza hii hapa, barabara ya pili hiyo hapo tajiri. Kwa hiyo nakaribisha sana Kigamboni. Uje ufike hapa tajiri, uje ujionee mitaa mizuri, mitaa ya kupendeza, lakini pia mitaa ambayo hamna uswahili. Umeona nyumba yetu inaishia hapa kwenye ukuta. Umeona fremu nne, na hiki hapa kilikuwa ni choo kwa ajili ya wapangaji wa fremu. Neighborhood majirani ndo hawa kama unavyoona. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Ukinunua hii nyumba yetu hapa hujutii. Hii nyumba ukinunua unaweza ukapangisha 450,000 mpaka 500,000. Majirani wa upande wa nyuma. Umeona neighborhood. Mtaa mmoja mzuri tajiri. Nyumba yetu ni hii hapa. Karibuni sana Kigamboni na asanteni kwa kunisikiliza.